Kwa majina naitwa John Mwangi Kimani na nafanya kazi ya boda boda. Nafanyia stage ya Githurai 45 stage. Nilijua MOGO wakati hao wasee wa MOGO walikuja hapo stage, wakanielezea kuhusu MOGO, wakaniambia benefits za MOGO, ndio maana nikaamua kujoin MOGO. Before ni join MOGO, life yangu ilikuwa hard sana. Ile kazi nilikuwa nafanya ilikuwa hard, sikuwa naweza kujikimu kimaisha. Ndio maana nikaona nijaribu place ingine, nikaamua nichukue bike kwa MOGO, nilipe mdogo mdogo na nikalipa nikamaliza, ikanipeleka vizuri. Ndio maana wakati nilimaliza, ndio maana nikaamua nichukue bike ya pili na bado naendelea vizuri na sijaona ubaya yote ya MOGO. Tangu ni join MOGO na nikachukua boda boda ya kwanza na nikamaliza na nikachukua ya pili, life yangu imekuwa mzuri na saa hii inaendelea vizuri. Nimeweza kusaidia wazazi wangu kama ni ukulima nawatumia pesa ya kununua vitu kama fertilizer ama mbegu, na nikiendelea hivyo naona nitawajengea nyumba na nitawafanyia vitu mingi sana mpaka wao wafurahi. Mimi naweza advise kijana yote anaweza kuwa Githurai 45 ama area yoyote na ameajiriwa na pikipiki ya wenyewe. Hiyo pikipiki utailipa miaka mingi sana na mwishowe haitakuwa yako. Afadhali kuja ujoin MOGO ulipe mwaka mmoja na nusu ama miaka 2, hiyo pikipiki ikue yako na uweze kuendelea nayo na kujikimu kimaisha kivyako.